Neno la Bwana. Siku ya leo ni siku yetu ya ukombozi, kukanyaga mafuta, ambao mafuta haya tumeombea kwa siku 7, na leo ndio tunakamilisha saumu yetu siku ya 7. Na hii si ibada ya kawaida, hii ni ibada ya kuleta mapinduzi na mabadiliko, na ni ibada ya kuchukua kitu ambacho kilipotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni ibada ya uregesho. Sema uregesho.
Urejesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu akatupatia ujumbe kama huno kuhusu kukanyaga mafuta? Huu ni ujumbe ambao Mungu ameuleta ili atupatie kumiliki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio nahubiria ujumbe ambao Bwana ametupatia kumiliki. Na tangia mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, kwanza nataka niwaambia kwamba kile ambacho tunajifundisha ni kitu cha muhimu sana. Labda nikupatie tu kichwa cha ujumbe wetu. Tambua uwezo wa nyayo za miguu yako. Tambua uwezo wa nyayo za miguu yako. Haleluya.
Amen.
Ile juu kabisa, punguza alafu base kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua uwezo wa nini? Wa nyayo za miguu yako.
Wanya.
Haleluya.
Amen.
Uwezo. Ndugu, unapotu wajua. Sasa nyayo za miguu yako zimebeba utawala. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, akamwambia nenda ukatawale. Ni mapenzi ya Mungu utawale. Haleluya. Na silaha ambayo miguu yako ndiyo imebeba utawala. Haleluya. Imebeba utawala. Utawala. Adui akitaka kukutawala atachukua vitu ambavyo miguu yako unapunguza. Nataka niseme hivi, adui akitaka kukutawala atachukua kitu ambacho wewe unaweza ukakidharau. Bwana Yesu asifiwe. Atachukua mchanga ama nyayo za miguu yako. Haleluya. Mahali unakanyaga, ukiondoa mguu anachukua nyayo, ama achukue kiatu chako. Kuna watu ambao viatu vyao vilichukuliwa vikaenda vikatengenezwa na wakarudishiwa na wakavaa wakaendelea, hawakujua kuna kitu kimechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo sio siku ya kawaida. Leo ni siku ambayo madhabahu ambayo imekutesa lazima ikakuachilie.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Madhabahu ambayo imekutesa,
Amen.
ambayo imekutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha unaweza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vita na kuna maisha unaweza kuishi maisha ya kung'ang'ana. Wengine wanang'ang'ana kwa sababu walikuwa na roho nzuri, ama kuwa na roho nzuri si mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Na unaenda hata kama kule ni ushago, unampatia mama ama shangazi ama jamaa wa karibu 500, nunua sukari. Baada mnapoachana, anaichukua pesa ile anunue sukari, anaipeleka kwenye nyungu ama anaipeleka kwenye makaburi ama anaipeleka sana, wanaipeleka kwenye makaburi. Wakishaipeleka, wakizika, wameua mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Wameua nini?
Mafanikio.
Mafanikio yako. Sasa unaanza kukuta unaishi kwenye struggle. Ndiposa ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 pale 45 utaona kwamba Yesu alipomwita Lazaro, Biblia inasema alikuwa amefungwa sanda miguuni, amefungwa sanda mikononi na kwenye uso akafungwa leso. Yesu akasema, mfungueni mkamwache aende zake. Sanda sio vazi zuri. Sanda linaashiria mfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa maandiko anasema alipomfufua. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikazikwa kwenye maisha yako vikasababisha unafanya biashara, biashara haitoi chochote. Unafanya kazi, kazi haitoi chochote. Una mahali umeajiriwa, unakuta ni visirani, ni kama boss anakuonea. Haleluya!
Amen.
Kwa hii ibada ya leo, Bwana ameahidi ya kwamba ataenda kurejesha kila kitu kilichochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa leo ni siku yako ya kutakaswa miguu yako na kufunguliwa.
Amen.
Sema, miguu yangu leo ikatakasike, kila kazi mbaya, kila mateso niliyoyabeba kupitia miguu yangu, kwa jina la Yesu leo nikatakaswe na nikakombolewe katika jina la Yesu.
Miguu yangu leo ikatakasike, kila kazi mbaya, kila mateso niliyoyabeba kupitia miguu yangu, kwa jina la leo nikakombolewe katika jina la Yesu.
Chapie Bwana makofi yenye afya. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate kujua miguu yako ndio imebeba kukupeleka kwenye milki. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11:24. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11:24. Sikia vile nasema.
Amen. Mstari wa 24. Kila mahali mtakapokanyaga,
Unaweza niekeaga hizo maandishi eh?
kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Alafu Steve pia unachukua mpaka kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa Endelea.
Penu. Tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Ongeza kidogo yake.
Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga.
Kidogo sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Ni kuonesha chini ya miguu yako umepewa uwezo wa kumiliki. Haleluya!
Amen.
Mahali panafanyika kuwa kwako ni kwamba umemiliki. Hey, haleluya!
Amen.
Hapawezi kuwa kwetu kama hatujapamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa anasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Na Mungu anaonyesha katika mstari wa 11, angalia zile nchi ambazo zimekuweza kuku nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hizo nchi.
Amen.
Anasema hivi, rejelea tena dada, nilikuwa namwambia ule msomaji aniwekee pale tuwe.
Ameweka mipaka yako, si hapo karibu, ni mbali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahali Mungu ameweka mipaka yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mahali Mungu ameweka mipaka yako, ndipo anasema hapo ndipo patakuwa mipaka yako. Yaani maandiko yanasema ya kwamba Bwana anasema miguu yako itafanya nini eh?
Miguu yenu itakuwa penu itamiliki.
Itabidii. Sasa si mko hapo dada, nani mmeshindwa kutoka. Nataka twende haraka haraka, maana tuna muda, tuna zoezi kubwa leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Joshua mlango 1:3.
Amen. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 3.
Ehe,
Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
ehe. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Nisikie, nimekuambia adui akitaka kufunga maisha yako, hakuna eneo kubwa la kuyafunga maisha yako kama miguu yako. Nimekuambia anaweza chukua kiatu, anaweza chukua soksi, hasa wazee wenzangu, haleluya. Angalia soksi zako ziko zote, ama unasema mama, ile soksi uliweka wapi? Hakuna, nimepata moja, haina shida, nitanunua nyingine. Haleluya. Lakini kumbe soksi ilienda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unakuta kiatu ama mahali unakanyaga nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unakanyaga utakuta ya kwamba mchanga unachukuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mchanga unafanya nini? Unachukuliwa. Kwa hivyo ujue ya kwamba ukisoma katika Yoshua hiyo hiyo 3, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa na muda wa kukaa sana. Yoshua 3:13.
Joshua mlango wa 3 mstari wa 13.
Ehe.
Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutashughulikia roho inayokupiga ama kupinga kila wakati wa baraka zako.
Amen.
Sema kila roho, hebu ongea kwa ujasiri, kila roho inayonipinga wakati wa baraka zangu leo itaangamie katika jina la Yesu, iangamie katika jina la Yesu.
Kila roho, kila roho inayonipinga wakati wa baraka leo angamie katika jina la angamie katika jina la Yesu.
Kuna wakati, kila wakati umewekeza, kuna jambo unataka kufanya, pengine unataka kujenga, pengine unataka kununua shamba, lakini wakati huo ndio kuna karoho kengine kanatokea kakuja kuharibu kile umekusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, asante. Itakuwa wakati nyayo za makuhani wachukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yorodani, hayo maji ya Yorodani yataacha kutiririka, maji yale yashukayo yatakuwa
Yashukayo kutoka juu, naye yatasimama kama chungu.
14. Twende 14, 14, 14.
Amen.
Aha.
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu.
Ehe. Endelea, endelea huyo msomaji.
Basi 15.
15 ni ya muhimu sana. Inasema basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yorodani, na nyayo za makuhani walipochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yorodani hujaa hata kingo zake wakati
Na
hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Hawa jamaa waliteseka kila wakati wa mavuno, wakati wamevuna ndiyo Yorodani ilijaa, hawangeweza kufikia baraka zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashamba yao walikuwa na lima ng'ambo ya Yorodani, lakini maandiko yanasema ina time kila wakati wa
Mavuno,
semeni wakati wa mavuno jamani,
wakati wa mavuno.
ndio Yorodani inatokea. Kuna watu kila wanapoweka fedha, unazitafuta fedha, siku unazipata, ndio kuna roho nyingine ya magonjwa inajitokeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawekeza pesa, unataka kujenga, unataka kununua shamba, lakini kila wakati wa mavuno ndio kuna jambo linatokea, na unaona hili jambo linaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hiyo 15 na 16.
15. Basi hao walilolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake
Maana Yorodani hujaa hata kingo zake.
na kufurika wakati wote wa mavuno.
16 chap chap kidogo.
Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chunguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari,
Tusomee 17 kwa ajili ya wakati wetu.
na hao makuhani walilolichukua la Bwana wakasimama imara
Wakasimama imara.
mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha.
Leo natangaza katika jina la Yesu, kila vita vyako leo baada ya kuchovya kuweka kwenye mafuta vinaenda kusimama. Hivyo vilivyo. Nasema baada ya kuchovya, maandiko yanasema wakati Yorodani inafurika, makuhani wakachukua sanduku la agano wakaenda wakasimama. Waliposimama, Biblia inasema maji yakasimama, yanamwogopa Mungu. Na kama Mungu leo ameweka neno lake la kinabii, lazima shetani atatii amri, lazima mapepo yatakuachilia, lazima magonjwa yatakuachilia, lazima hali zitakuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye maisha yao wamefungwa mikatale. Sema kila mkatale walionifunga ni wakati wa kukatika.
Kila mkataba walionifunga ni wakati wa kukatika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema, nyayo zangu zimeshikamanishwa na njia zako, wala hawatafanya nini? Wala adui hawataniweza. Nyayo lazima zishikanishwe na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua zako lazima zikaimarishwe leo.
Amen.
Nasema Mungu akaimarisha hatua zako.
Amen.
Kama unaamini shout hallelujah. Chini ungekuwa umeendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Twende Zaburi 17 mstari wa 5.
Amen. Zaburi mlango wa 17 mstari wa 5.
Aha.
Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako,
Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako,
hatua zangu hazikuondoshwa.
hatua zangu hazikuondoshwa. Kuna watu hatua zao zimeondoshwa kwenye baraka, tunarejesha kwenye baraka. Rejelea tena Dada Joshi, sikia vizuri.
Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa.
Ehe, ehe, ehe. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazijaondoshwa na shetani.
Amen. Amen.
Kile Mungu amekupangia, hata kama kimechelewa, sasa kinaenda kutimia. Hata kama wamekuchelewesha, wanaweza wakakuchelewesha, lakini hawawezi wakazuia. Natangaza katika jina la Yesu, wanaweza wakakuchelewesha, lakini hawawezi wakazuia. Kucheleweshwa kwako ni kusudi. It will be resolved. Pigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Hayo makofi ni ya Chifu, pigie Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua zake hazikuondoshwa.
Amen.
Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukanyaga mafuta inaenda kusababisha vitu vyote viwekwe chini ya miguu yako. Sema kila kitu kilichoondoka chini ya miguu yangu kinaenda kurejeshwa na itakuwa double double.
Kilichoondoka chini ya miguu yangu kinaenda itakuwa
Sema double double. Sema double double.
double double.
Unaenda pata kibali double double.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania 2:8. Bwana asifiwe.
Amen.
Waibrania 2:8.
Waibrania mlango wa 2 mstari wa 8.
Aha.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zangu.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sema Bwana asante.
Bwana asante.
Kwa maana leo umeniahidi ya kwamba umeweka vitu vyote chini ya nyayo zako.
Kwa maana leo umeniahidi ya kwamba umeweka vitu vyote chini ya nyayo zako.
Kwa maana katika wewe, Bwana Yesu asifiwe, vitu vyote, sema vitu vyote vi chini,
Kwa maana katika wewe, vitu vyote vi chini,
hakukusazwa kitu kisichowekwa chini ya miguu yangu.
kusazwa kitu kisichowekwa chini ya miguu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa na kitu leo ambacho hakitasazwa. Furaha yako inaenda kurudi, ndoa yako inaenda kupona, biashara yako inaenda kupona, kazi yako inaenda kupona. Nataka nikwambie, unaenda rejeshwa kwenye nafasi yako. Mungu wakati anafanya jambo anaenda kukurejesha kwenye nafasi yako. Nasema nafasi yako.
Amen.
Sema Bwana yuko na mpango ya kunirejesha kwenye nafasi yangu.
Bwana yuko na mpango ya kunirejesha kwenye nafasi yangu.
Siku moja kuna mfungwa mmoja walikuwa na Yusufu, akaota ndoto akasema, nilikuwa naota napeleka. Akaambiwa Mungu, hiyo ndoto inamaanisha Mungu anakuregesha kwenye nafasi yako. Mmoja akasikia, hii ndoto ya huyo imetabiriwa vizuri, acha mimi nitabiri yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kurejeshwa kwenye nafasi yako. Mpendwa, unaweza teseka, wewe ukafikiria ni Mungu amekupangia. Hapana, Mungu hapangiani watu mateso. Mateso yanatoka kwa shetani, mateso yanatoka kwa adui. Ni wakati ukaenjoy, ni wakati ukafurahi, ni wakati ukaone neema ya Bwana. Kama unaamini kuna neema inaenda tokea, shangilia. Chapia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia hii sasa point. Mahali unaangamiaga ni hapa. Wachawi wakitaka kuyaua mapito yako wanakufunga na mkatale. Wakati waganga wakitaka kuyaua mapito yako, maana mapito yako ndio yamebeba baraka zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema hakuna ukombozi, lakini nataka nikuambie ukombozi huko, ukombozi huko, ukombozi huko. Usipokombolewa utakuwa na maisha ya daktari mwaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga mkatale, sema mkatale.
Mkatale.
Mkatale ni mnyororo, ukifungwa haukatiki. Na mtu aliyefungwa hakuna mahali anakwenda anapata kibali. Mtu aliyefungwa kila kitu chake kimepeperushwa. Mtu aliyefungwa maisha yake hayana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu ndio anatuambia hiyo, mlango wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuambia mstari wa 27 na 28.
Ayubu mlango wa 13 mstari wa 27. Waitia miguu yangu katika mkatale
Waitia miguu yangu katika mikatale
na kuyainua mapito yangu yote.
na kuyaua mapito yangu yote.
Amen.
Wanaua chochote ambacho kinatokea kama baraka, wanakiua. Mradi ukiwa nao wanaua. Ukianza mradi wa kufuga mbuzi wanaua. Hey, haleluya.
Amen.
Soma tena dada.
Waitia miguu yangu yote, waitia miguu yangu katika mkatale
Wanaitia miguu yangu kwenye mkatale
na kuyaua mapito yangu yote.
na kuyaua mapito yangu yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu ambao mapito yao yameuawa. Kuna watu ambao wamefungwa kwenye mkatale, lakini Mungu akubariki. Siku ya leo ni siku yako ya mkatale wako kuwekwa.
Amen.
Sema kila mkatale walionifunga nao leo unakatika katika jina la Yesu.
Kila mkatale walionifunga leo unakatika katika jina kamba zako
Kamba walionifunga wakaniweka mahali wamenifunga,
walionifunga wakaniweka mahali nimefunga leo leo
leo ninatangaza mkatale ulionifunga unaenda katika kata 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 kata, sema na kata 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
mkatale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkatale ukifungwa hakuna chochote kizuri kinaweza tokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hufungwa mikatale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakachukua jina lako na wakalitia ndani ya chupa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakafunga ile chupa vizuri, wanasema hakuna jinsi atatoka. Lakini leo nina habari njema, ile chupa inaenda kupasuka, ile chupa inaenda kupasuka, ile nyumba inaenda kupasuka, yale magereza yanaenda kupasuka.
Amen. Amen. Jina la Yesu.
Nasema kuna bulldozer anaenda pasua nyumba yao. Sema chupa yao, sema inapasuka, sema inapasuka. Joseph, sema Bwana, inapasuka chupa yao inapasuka. Mwengine ukanda sauti, chupa yao inapasuka, maisha yao leo inapasuka, leo inapasuka, leo inapasuka, leo inapasuka, leo inapasuka. Kama unaamini shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka dada mmoja alikuja ibada kama hii. Huyu dada alikuwa na saluni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe majirani walichukua kamba wakafunga, wakasema hii saluni kusio kunaingia wateja. Wateja kila wakifika mlangoni wanashtuka, wanaona hapa sipo, wanaenda mbele. Yule dada akateseka, bili zake zikawa kubwa, nyumba akataka kufungiwa zote. Yule dada akaambiwa njoo, akaja kwa ibada kama hii, na alipokuja hii ibada huwa tunaifanya baada ya miaka 2 mara moja. Haleluya! Baada ya kuja tukaja tukatangaza na tukavunja kile ambao ni utepe, walikuwa wameweka utepe wa kiroho, hakuna mtu kuingia, lakini Bwana akakata utepe. Yule dada akaanza kupigiwa simu akiwa chachi. Siku hiyo alisoma watu mpaka saa 9 za usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alianza kusoma. Nataka nikuambie, tangia ulipotia moyo wako ufahamu kwamba utakuja kwa hili, kuna vitu Mungu alianza kufanya, kuna makastoma wameanza kuongezeka, kuna kazi imeanza kuongezeka, kuna vitu vimeanza kufanyika. Hivi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule dada akanipigia simu akaniambia, Dadi, leo nimesonga mpaka saa 9 na nina usingizi bado, wameniamsha saa 11. Wengine wameniambia wanaenda safari. Haleluya. Akaniambia sasa punguza hiyo spidi, makastoma wananiumiza kichwa. Haleluya. Nataka kusema baraka itafanya mpaka useme Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akakanyaga mafuta tu, kutoka vitu vikafunguka.
Amen.
Mikatale hufunga maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna njia nyingi za kufanya mikatale yetu ifungwe, mikatale ifunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na roho ya kiasi. Ambia neighbor kuwa na roho ya kiasi.
Kuwa na roho ya kiasi.
Hebu ongea kwa ujasiri, usinipite siku ya leo. Unapopita wengine, Bwana usinipite, nikumbuke haya mateso leo ifike mwisho, leo ifike mwisho.
Wengine nikumbuke haya mateso leo ifike, leo ifike kila aibu,
Kila aibu, maisha ya aibu.
aibu.
Unajua kitu kilichosinyaa, unaanza kuishi maisha ya aibu, eh? Maisha ya aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anaishi maisha ya aibu hana happy. Kapata wapi happy? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani anakushukisha ile grade yako, anakutoa mahali ulikuwa na kuweka mahali sipo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anakutoa mahali ulikuweko, anakuweka mahali ambapo sipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natangaza leo
Amen.
hiyo maisha ya kinyaa, hiyo maisha ya nguo iliyoliwa na nondo, hiyo maisha ya kuparara, hiyo maisha ya kuparara, leo natangaza kwa jina la Yesu, hiyo maisha ikaharibike, hiyo maisha ikashindwe, hiyo maisha ikashindwe.
Amen. Amen.
Kuanzia leo sitaparara tena. Sema sitaparara.
Sitaparara tena.
Unajua kuna shida zingine zinamshika mtu, haleluya, mpaka hata mafuta yenyewe na kukataa, eh?
Amen.
Acha kushinga mafuta hata haishikani na mwili, inabanduka kubanduka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikumbuka wakati tumeokoka, tuliokoka tukiwa mashambani, maisha yalikuwa magumu, lakini tulikuwa tunajipaka mafuta ya Kimbo na tunakuwa sawa. Ile ilikuwa inafungwa na lailoni. Asubuhi unachota kidogo na kuzurua, unang'ara kama jua, ukienda hivi upako unaonyesha. Haleluya. Sasa unajipiga lotion lakini ndio inakataa. Eh? Unajipiga sijui inaitwa Lady Gay, inakataa. Eh? Unajipiga ile sabuni moja sijui kama iko siku hizi, zamani tulikuwa tunasikia Pamoli, zinakataa. Haleluya. Eh? Zamani tulikuwa na sabuni nyingine pia inaitwa Lifebuoy. Sasa hii ukipiga inakataa. Na Lifebuoy ilikuwa sabuni ya watu ngwande. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sabuni nyingine ya wadada ilikuwa inaitwa Soleia. Ilikuwa ukipiga inakataa. Soleia hii. Sema Bwana nirejeshe utukufu wako.
Bwana nirejeshe utukufu.
Kuanzia leo achilia utukufu wako uonekane juu ya maisha.
Kuanzia leo achilia utukufu uonekane juu ya maisha.
Uso wangu ukatabasamu tena.
Tabasamu.
Moyo wangu ukafurahie tena.
Moyo wangu ukafurahie.
Ninakataa hilo gereza ambao waliniweka ndani, lakini niko na imani leo ni siku yangu ya kuondoka katika hilo gereza katika jina la Yesu.
Nakataa hilo gereza ambalo wameniweka ndani, lakini niko na imani leo ni siku yangu kuondoka katika hilo gereza Katika
Kama unaamini unatoka kwenye gereza cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanashika njia zako zote, kila unachofanya wanajua.
Yaani hakuna kitu kibaya mtu aliyewekwa kwenye mkatale, yule mtu kuendelea ni ngumu. Unajua kwa nini? Wanakumonita kila mahali unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanakufuatilizia. Haleluya. Yaani unafuatwa na grupu ya maroho yako nyuma. Kuna mtu akiongea na wewe, kuna mtu anaongea na wewe mambo mazuri anakuahidi. Yaani unapata kibali chengine kinatokea, Mungu anakuahidi vitu, mtu anakuahidi vitu vizuri, lakini akiondoka harudi tena, yani ndo anaondoka. Unakutana na ndugu anakuambia dada, sasa nitakuoa nini na nini. Hata anaweza akaja kwenu na siku hiyo hata akabeba kabisa watu hata home akapata imani, lakini ile ndugu akiondoka ndo anaenda kimoja. Wamama wanaanza kulia, na ule ndugu mbona alienda kabisa? Sasa wewe inabidi ufunge funge. Ameshika na shughuli nyingi, unajua anafanya nini kwenda hivi, kumbe yuko hapa hapa Sofia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uengeze zako. Na wewe sasa ndo unamnyenyekea. Sasa vipi ndugu, lakini wajua wananiuliza, usijali niko busy. Na busy yuko home. Yaani kuna maroho yanakuambia usikaribie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma, soma, soma hiyo uone. Ngoja, ngoja, ngoja twende kutuithibitisha na maandiko. Hatutaki tu Bwana sasa twende tu 33. Bwana Yesu asifiwe. 33. Tuko pamoja? Mstari wa 11.
Ayubu mlango wa 33 mstari wa 11. Hunitia miguu yangu katika mikatale, na mapito yangu yote huyapeleleza.
Huyapeleleza, yani wanakuchunguza, yani wanakuwa kama ma-CID, yani wakishakutia miguu yako kwenye mikatale, basi unakuwa unapelelezwa kila mahali ukienda. Wanasema, wanapeleka ripoti, kuna mtu amemwahidi, kuna mtu amemwahidi nafasi, tufanye nini? Nendeni muhakikishe hiyo nafasi apate. Wanapeleleza. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa anasaidika. Kama uko fanya haleluya. Hebu inua mikono upande huu. Ninyi vijana vijana, haleluya. Kuna mtu anasaidika. Wanapeleleza mapito. Hebu soma tena dada, Ndio hii hapa. Soma.
Hunitia miguu yangu katika mkatale,
Huitia miguu yangu katika mkatale,
na mapito yangu yote huyapeleleza.
na mapito yangu, njia zangu zote, kila mahali, hata kavuka tu kwenda Rogwamru na Mayo, wanajua leo ameenda kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kutafuta kazi unasikia tupitie kama next week Wednesday, tunaona tunaweza kuona ripoti nzuri. Wednesday hiyo kipita unakuuliza kuna mtu alikwambia kitu kama hiyo? Hizo nafasi haziko sahihi. Alafu ukiondoka unasikia kuna mwingine alikuja Thursday na akachukuliwa. Mapito yako wanaipeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakiyapeleleza njia zako, yani wao ni ma CID. Wanapeleleza njia zako. Njia zako. Wamehakikisha. Kwa nini wanapeleleza? Hatawahi kufanikiwa. Maana miguu yake kwanza tumeitia mikatale. Na kwa hivyo akitembea hata kama waenda ubu, haleluya, unajua mtu aliyepigwa mkatale hawezi kwenda hivi, anaenda hivi. Hata ukifikia muujiza wanafunga huo mlango, unaanza kwenda tena, wanafunga huo mlango na haleluya. Sema kila mkatale walionifungia, Yesu siku ya leo ni rehemu ukanifungue katika hiyo mkatale, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unasikia maneno haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unitia miguu yangu katika mkatale. Miguu yako ndiyo imebeba hatima yako. Kila miguu. Hebu shika miguu yako miwili hivi. Sema, miguu yangu, ninakutabiria leo, kila mkatale, ngoja na mimi niketi tu.
Ee miguu yangu, ninakutabiria leo, kila mikatale, Yangu, ninatangaza kila mikatale iliyofungwa na shetani na wachawi na waganga
Ninatangaza kila mkatale iliyofungwa na shetani na wachawi na waganga na mapepo na majini, leo huo mkatale, huo mkatale Ukatike sasa, katika sasa, katika sasa, katika sasa.
na majini, Katika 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 sasa.
Chapia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Sema hivi, mapito yangu, mapito yangu, wanaonifuatilia ili kunipeleleza na kujua kilicho mbele yangu, ili wakasimame wapate kunipiga.
Mapito yangu, mapito yangu, wanaonifuatilia ili kunipeleleza kujua kilicho mbele yangu, ili wakasimama wapate kunipiga.
Leo wale wapelelezi, wale wapelelezi, na wapofusha, na wapofusha, na wapofusha, na wapofusha, wasinione tena katika jina la Yesu.
Leo wale wapelelezi, wale wapelelezi na wapofusha, na wapofusha, na wapofusha, na wapofusha,
Chapia Bwana makofi mazuri. Umevoneka vile mtu chakula. Haleluya. Yaani mimi mbona haonekani kwa kioo chetu? Hakina network ni. Hawatakuona tena.
Amen.
Hawatakuona tena. Hawatakuona tena. Hawatakuona tena. Hawatakuona tena. Hawatakuona tena. Sema hawataniona tena.
Hawataniona tena mimi.
Network leo inakatwa in Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Hawakitazama kwa kioo. Haleluya. Walikuwa wamezoea tu anakuweka kwa kioo anakubofya kama unaanza. Haleluya. Wanabadilisha sura yako. Shetani ana kazi. Usifikirie vile unafikiria. Wewe unafikiria uliokoka ukamalizana naye, haujamalizana naye, ndio umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anajua wewe uko katika ufalme wenye ushindi, na anataka akutatize ili uikose ile imani uliyoiamini. Lakini Yesu ni kweli, wokovu ni kweli, Mungu yupo hai, na Mungu wetu si karatasi. Mungu wetu ni Mungu anaishi. Pigia Mungu makofi mazuri.
Amen.
Daudi akasema, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali umezungukia eneo moja, leo nakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, unaenda kupona. Nasema unaenda kupona.
Amen.
Nasema unaenda kupona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kupona.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kuishi maisha yasiyo yako. Unaishi maisha ya jirani. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya jirani. Natangaza leo, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ling'olewe katika jina lake. Nasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni leo natangaza ling'olewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ling'olewe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ling'olewe katika jina la Yesu. Anza kuona baraka na furaha.
Amen.
Anza kufurahia neema ya Bwana. Anza kufurahia matendo makuu ya Mungu. Leo Mungu anaenda kukutendea jambo.
Amen.
Sema leo na ahidi kumkanyaga adui awe chini ya miguu yangu, maana miguu yangu imepewa na muda ya kumiliki na kutawala, na nitatawala kila kitu kitakuja chini ya miguu yangu.
Leo naahidi kumkanyaga adui awe chini ya miguu yangu, maana miguu yangu imepewa kutawala, nitatawala kila kitu kitakuja chini ya miguu yangu.
Bwana anasema hata niwafanye adui zako waje chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimoja, kuna wanyama hutumiwa sana na shetani. Mnyama anaitwa simba ama nyoka. Eh? Usikia tu mama ananguruma tu, mimi ni simba, mimi ni simba jike. Haleluya! Hiyo nyumba mzee unahama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka ni hatari. Hebu soma 91, Zaburi 91:13. Sikia vile inasema.
Utawakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka,
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako.
Amen.
Maana kwa nini unawaseta? Maana kwa miguu yako ndipo pamebeba baraka yako. Miguu yako ndipo imebeba hatima yako. Miguu ndio itakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Miguu ina siri kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Watu wamedharau, lakini miguu ina siri kubwa.
Amen.
Na ndiposa unasikiaga watu, oh, nasikia moto huku chini ya miguu, nasikia sikia moto. Leo hiyo moto itakuja damu. Nakwambia ukikanyaga mafuta hiyo moto itakuja damu. Na hiyo moto ni ya kumalizwa, ile ya shetani, ya Mungu akatawala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema unaona hii mafuta, hii mafuta ni fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila atakaye kanyaga, kama umelogwa uchawi utaanguka hapa hapa, hauanguki kesho, leo leo.
Amen.
Kama kuna mapepo yanakaa ndani yako leo yanaenda kukuacha. Kama kuna mtu amekubadilishia, Amekubadilishia akachukua maisha yako akakupatia yake ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pesa zako, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulikuwa tunakaa Sofia, mama mmoja alikuwa amezoea kuja kupiga mlango wetu akituambia kelele bwana, too much. Haleluya. Nyinyi mnapiga kelele, maombi gani? Lakini uzuri mahali kanisa lilikuwa kwa nyumba ilikuwa kama hapo, anasikia mahubiri. Hata kama hawaji kanisani walikuwa wanasikia mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja yule mama alipoolewa, Bwana Yesu asifiwe, aliolewa na mzee mwenye hela zake na maisha yakawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee akamwambia twende kwetu tukasalimie watu wa kwetu nyumbani. Wakaenda. Walipoenda, yule mama akatoa 500, 500, akampatia shangazi wa bwana yake. Yule shangazi akamwambia nishajua, kwisha. Yule shangazi alikuwa na uchawi, alikuwa na nyoka yake ameiweka ndani ya nyungu kubwa inazunguka. Akafika akamwambia nyoka amekuja na roho yake nzuri, akanipatia 500, fanyeni kazi. Akaangusha ile pesa. Ile nyoka akasema nimepanua mdomo ni kule mafanikio yake yote, hata anajiringa na mume wake ni mtoto wetu pia, yeye tunamfilisisha. Wakafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kiwango alikuwa nacho wakafilisika kabisa. Siku moja akaja kwangu akaniambia, Mchungaji Msangi, umekuwa ukiomba utanisamea, huwa nasema mnapiga kelele, lakini leo ni kama nahitaji hii kelele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia tuko na ibada ya Wednesday, kuja kanisani jioni ya leo, kuja church. Akaja, tulikuwa na ibada, tukaita moto ya Mungu akashuka. Zile pepo, wajua mapepo naye akiona moto huwa hazina siri. Alikuja nyumbani, mimi ni shangazi yake naitwa Nyambura. Haleluya. Ni mtoto wa ndugu yangu, lakini wanajidai sana na bwana wake, maana wana maisha mazuri, wamesoma. Watoto wetu hawajasoma, tukasema na wao wakae kama watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba na tukamaliza. Wajua alikuwa amepigwa mpaka kazi akapoteza, akakaa kwa nyumba mpaka chakula hakuna. Baada ya kuomba na kukabiliana na hilo jipepo na kumwachilia na kutoka, Na tukatuma fire huko hiyo nyungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kumbe hata alikuwa amesomea college ya ualimu. Baadaye alikuja kuitwa, mbona wewe uli apply na tumekutafuta hatujakuona, rudi kazini. Mpaka leo ni mwalimu hapa hapo JKUAT, kuna shule zingine hapa Kihononi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza vidharau lakini zikakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Zinakufunga kabisa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nimekuambia sometimes sikizia roho aliye ndani yako. Huyu ni mtu wa kumpatia ama sio kumpatia. Ukiona vingine basi wewe bana usipeane pesa, peana sukari bwana, aende wakaroge sukari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chochote kama ni nguo, ni zawadi ya maana, usipeane. Wacha wakuambie wewe ni mgumu, kaa na ugumu wako. Haleluya. Maana ugumu saa ingine nao unasaidiaga, si ndio? Kweli. Na wewe Mungu akinena usiogope, si ni Mungu amesema? Sasa ufanye vile Mungu amesema. Mbona mnaniangalia angalia hivi? Kani hamnielewi kile ninaongea? Sema Mungu akinituma nitafanya,
Mungu akinituma.
lakini kwa akili zangu sitafanya. Nastahili kaa hivi. Sio mpaka unaanza kushindana na roho Bwana, Bwana anakuambia uende, Bwana siendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka usome Luka. Nataka nikuthibitishie kile tunaenda kukifanya.
Amen.
Sio yule bishop amekuja na staili mpya. Si staili mpya. Ile iko ndani ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Luka 10:19.
Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Nimetazama, nimewapa amri ya kukanyaga. Sema leo na kanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui hazitaniweza tena, maana ziko chini ya miguu yangu katika jina la Yesu.
Leo na kanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui maana chini ya miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyoka na inge, nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia wakati kwenye usingizi wako unaota na unapambana na manyoka, jua ya kwamba wewe uko kwenye vita vya kiroho. Nyoka hutumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona watu wengi wakiangushwa na pepo hutembea kama nyoka. Nyoka ukiota kwenye ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Leo nakupatia maarifa. Ukiota kwenye ndoto unapigana na nyoka na unafaulu kumshinda, amka umwambie Mungu asante na unasambaratisha. Lakini in case imetokezea ukasikia amekung'ata, Ukasikia amefanya nini?
Amekung'ata.
Kokote, iwe ni mguu, ni mkono, ni tumbo, ni mgongo, usikie yani kwenye ndoto amekung'ata. Sasa kuwa mtu mwenye akili, tafuta kuja kwa Bishop Msangi, niliota jana nyoka ikaning'ata, ndio tutaondoa hiyo shida. Lakini kwa sababu ni mgumu wa kuleta kitu kwa Bishop Msangi, utakaa na tatizo lako nalo nitakuatii kweli kweli. Kuna vitu mpaka uende kwa kuhani, hiyo hiyo ujiombee hiyo. Unawezaje kuwa kwa shimo alafu ujianze kujifungua? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipigana nayo na ukihakikisha unaishinda, hata saa ingine inakuzunguka unaipiga sawa, lakini ukisikia imekung'ata, iwe ni tumbo, iwe ni mkono, kimbia haraka na sadaka yako asubuhi na mapema. Haleluya, haleluya. Na ukifika usianze ujuzi ujuzi, sema tu jana nimeota ndoto nikaumwa na nyoka basi. Sio ati oh, niliota nikaenda kamlima nikapanda nikachungulia nikashuka. Wacha na hiyo, haitakusaidia. Haleluya. Na ndiposa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes watu wengine wa ndoto huwa hatusikizani, maana anataka kuelezea kila kitu, eh? Nikaenda nikashuka kwa mlima, ngoja nafika hapo, nafika ni ndio. Wewe nikuja straight to the point. Jana bwana, mimi nimelala nikaota sasa mimi nimekuja na sadaka, basi tukutibu haraka haraka. Kuna tiba ni watumishi wa Mungu wako nazo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zile wewe unaweza jiombea. Ukikuta hajakung'ata hiyo, wewe amka, dili nayo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Luka 1:79. Luka 1:79. Tuko pamoja?
Amen.
1:79. Soma.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 79. Kuangaza wakao katika giza
Kuangaza wakao katika giza,
na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya imani.
Kuongoza, yani rejelea tena, kuangaza wakao katika giza ya uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yao kwenye njia ya imani. Yaani leo Mungu anaenda kukuangazia ambao umekuwa maisha yako kama giza, leo utaanza kupata imani.
Amen.
Leo Mungu akaiongoze miguu yako kwenye hatua za imani.
Amen.
Sema leo naingia kwenye baraka katika jina la Yesu.
Leo naingia kwenye baraka katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maroho mengine unaweza kuwekewa, unataka kujitoa utoki. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dawa, kaa katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Na kuna maroho mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia hahitaji ujuzi. Wewe ukiona kitu hukiwezi, kimbia kwa mtumishi wa Mungu na usije mkono mitupu. Hiyo ndio najua mnaogopaga. Na mimi nitakwambia usikujege mkono mtupu.
Mtupu.
Ambia neighbor usiende mkono mtupu huko.
Tena kuna utupu.
Kuna vitu hata nikikuombea, oh. Jana umekuwa na roho ya kukataliwa. Leo Bwana akukomboe.
Amen.
Sema kila roho ya kukataliwa leo Bwana iondoe.
Kila roho ya kukataliwa leo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameweka shetani chini ya miguu yetu. Sema kila nguvu ya shetani iko chini ya miguu yangu.
Kila nguvu ya shetani iko chini ya miguu yangu.
Kuanzia leo ninapokanyaga mafuta, maisha yangu hayatabaki pale tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninapokanyaga maisha katika jina la Yesu.
Nataka ufungue kitabu, bado vitabu viwili tu, halafu cha mwisho tunamalizia. Fungua Warumi 16:20.
Amen. Warumi mlango wa 16 mstari wa 20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Tosha. Leo Mungu wa amani anaenda kumseta shetani chini ya miguu yetu tena upesi.
Amen.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kumseta chini ya miguu yetu tena upesi.
Upesi.
Leo, yani leo ni fast fast. Mungu anaenda kumseta adui atoke. Amekuwa akikuonea chini ya miguu, amekuwa akikufunga, amekuwa akikuhangaisha. Soma tena dada.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi.
Amen.
Sema leo, sema kwa ujasiri, leo shetani nitakuseta chini ya miguu yangu upesi.
Leo, leo shetani nitakuseta chini ya miguu yangu upesi.
Shika miguu yako, sema miguu yangu
Miguu yangu leo, pokea mamlaka kumseta shetani chini ya miguu yangu upesi.
leo, pokea mamlaka ya kumseta shetani chini ya miguu yangu upesi. Kila maroho yaliyopigana na kwenye maisha yako, roho za ufukara, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za kukosa kibali, roho za kuonewa, roho za aibu, ondoka leo kwenye maisha yako.
Kila maroho yaliyopigana nami kwenye maisha yangu, roho za ufukara, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za magonjwa, kukosa kibali, roho za kuonewa, roho za aibu, ondoka leo kwenye maisha yangu.
Ninaseta Hayo maroho chini ya miguu yako katika jina la
Hayo maroho chini ya miguu yako katika jina la Yesu.
Leo Mungu anaenda kuikamilisha. Tunamalizia na hili katika Kumbukumbu la Torati 33.
Amen. Amen.
Sema kila roho ya kukataliwa
Kila roho ya kukataliwa siku ya leo
siku ya leo tunavunja mkataba
tunavunja mkataba Wangu na wako.
wangu na wako. Hatuna tena mkataba.
Hatuna tena mkataba.
Ninaufuta mkataba wao walionifunga nao kwenye maisha yangu ya kukosa baraka, kukosa watoto, kukosa kibali, kukosa fedha, kukosa maisha mazuri.
Ninaufuta mkataba walionifunga nao kwenye maisha yangu ya kukosa baraka, kukosa watoto, kukosa kibali, kukosa fedha, Kukosa maisha mazuri.
Wewe roho wa kung'ang'ana, leo na kukataa, umenitesa sana, katika jina la Yesu.
Wewe roho ya kung'ang'ana, leo nakukataa, umenitesa sana, Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo na kuondoa, hautanimiliki, nakataa kumilikiwa na shetani na mapepo katika jina la Yesu.
Kuanzia leo na kuondoa, hautanimiliki, nakataa kumilikiwa na shetani na mapepo Katika jina la Yesu.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 25.
Amen. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asheri alikuwa na shida mbili. Moja, hakuwa anapata watoto. Namba 2, hakukubalika hata kwa ndugu zake, hata kwa familia. Unajua kuna watu hawakubaliki hata kwa familia yao. Hata watu wanapanga mambo, wakimaliza ndio wanasema ah, na tulimsahau yule jamaa, wacha tumpigie. Kila mtu anaambiwa simpigie wewe, ah, mimi siwezi mpigie wewe. Haleluya. Yaani haukubaliki. Lakini mtu anayekubalika kabla hawajapanga mipango anauliza na fulani hajafika. Yaani wewe unakujaga tu mipango yako inakuwa ya mwisho mwisho. Yaani wewe unahusishwaga mwisho mwisho na unaambiwa brother, sister, basi utabidi urauke ufagie boma maana wewe ni kama hauna kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na Asheri
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto,
na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri na watoto, na akubaliwe katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta.
na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada Asheri alipochovya mguu wake ndizo hizo baraka alizipata, akapata watoto na akapata kibali.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema mstari wa 25, miguu yake ikawekwa makomeo ya chuma. Yaani umevaa viatu vya chuma, unakanyaga uchawi unapita. Soma hapo 25.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba,
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Amen.
Sema kufanikiwa kwangu hapatakoma tena.
Kufanikiwa kwangu
Sema kuanzia leo safari ninayoianza ya kubarikiwa, ya kufanikiwa, mafanikio yangu leo hayatakoma, hayatakoma, hayatakoma.
kuanzia leo, safari ninayoanza ya kubarikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa leo hayatakoma, hayatakoma, hayatakoma.
Mafanikio yangu leo hayatakoma tena katika jina la Yesu.
Mafanikio yangu leo hayatakoma tena katika jina la
Chapia Bwana makofi mazuri.
Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19.
Anza mpaka nikwambie basi.
Amen. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. 20. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya.
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza.
Ehe, ehe,
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
ehe. Pigie Bwana makofi mazuri. Watu wa mji wakamwambia Elisha, mtumishi wa Mungu, kama uonavyo nchi hii ni nzuri, lakini maji yake huzaa mapoza. Bwana tusaidie. Elisha akamwambia, nileteni vitu viwili, nileteni chombo kipya na muniletee chumvi. Maandiko yanasema akaenda mpaka kwenye chanzo, chemichemi, akaimwaga ile chumvi, akasema leo haya maji na yapone.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema yakapona sawasawa na neno la Elisha alilolinena mpaka leo.
Amen.
Mwambie mtu leo muujiza wako utakuwa permanent,
Leo muujiza wako utakuwa
sio ule muujiza wa masekunde.
sio muujiza wa sekunde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisisitizie hapa unielewe kabisa, ni kujenga imani.
Amen. Amen.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa na mji huu ni pazuri kama bwana wangu unavyoona, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Haleluya!
Amen.
Hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Mungu.
Elisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu apate kukubariki.
Amen.
Bwana